Karibu tena, hii ni Kill TV Online, tunasonga mbele na kona ya TEHAMA sehemu ya 9. Leo tutajifunza baadhi ya storage devices. Hatuwezi kumaliza zote, kwa hiyo tutaangalia zile ambazo ni common au tuseme ni rahisi kupatikana katika mazingira yetu ya kila siku. Tuna floppy disk ambazo ni za mwanzo sana, zinatumia teknolojia ya zamani na zina capacity ndogo ukilinganisha na storage device nyingine. Kawaida zinakuwa na takriban megabyte 1.44. Sasa kwa ukubwa huu haiwezekani kuhifadhi data zenye ukubwa zaidi ya MB 1.44. Unachoweza kuhifadhi hapo labda ni document za word processing, spreadsheet na database ambazo kwa kawaida hazihitaji space kubwa. Tuna hard disk. Sasa hizi ni tofauti na storage devices nyingine zote kwa sababu kawaida ya hizi huwa zinakuwa na capacity kubwa au tuseme uwezo mkubwa wa kuhifadhi mafaili yenye size kubwa. Hard disk inaweza kuwa na GB 80, 120, 350, 500 mpaka TB 1 kulingana na mahitaji na uwezo wako. Hard disk pia huwa zinajulikana kama hard drive au hard disk drive. Utakuta wakati mwingine zinafupishwa kama HDD. Tuseme ni kompyuta kama zote hivi zinatumia hard disk, ambapo hard disk ambazo zinatumika kwenye kompyuta tunaweza kuzitem kama fixed hard disk. Sasa hizi fixed hard disk kwa kawaida kwenye kompyuta zinatumika kuhifadhia operating system, program mbalimbali za kompyuta na mafaili mengine. Kama utatoa fixed hard disk kwenye kompyuta yako haiwezi kufanya kazi kwa sababu ni kwenye hiyo fixed hard disk ambapo operating system ya kompyuta yako inahifadhiwa. Kwa hiyo bila fixed hard disk hutaweza kufanya kitu chochote kinachohusiana na operating system katika kompyuta yako. Pia tuna portable hard disk, wakati mwingine zinajulikana kama external hard disk. Hizi tunaweza kusema kama ni mbadala wa fixed hard disk, kwa maana kwamba kama unahitaji removable storage devices zenye capacity kubwa, basi hii inakuwa ndio jibu lako. Sasa same case kwa hizi, kama tulivyotangulia kusema kuwa huwa zinakuwa na gharama kubwa kulingana na ukubwa unaohitaji kwa matumizi yako. Kuna za GB 350, GB 500 mpaka TB 1 kulingana na uwezo wako. Changamoto kubwa ya portable hard disk ni kwamba zinahitaji umakini mkubwa sana katika kuzihandle, vinginevyo unaweza kula hasara, na ikitokea imepata kashikashi kama vile kudondoka au kudondokewa na kitu kizito, basi hapo mara nyingi kinachofuatia ni kuhesabu maumivu. Kwa hiyo unapokuwa nayo ni muhimu kuitunza kama yai. Changamoto nyingine ya ziada kwenye portable hard disk ni kwamba zina gharama kubwa ukilinganisha na floppy disk na storage devices nyingine zote tutakazoziona. Kwa hiyo kama unahitaji hii ni muhimu kujipanga vizuri zaidi. Sasa tuachane na hard disk, pia tuna optical backing storage media. Usichanganyikiwe kwa maana tunachokizungumzia hapa ni vitu viwili, versatile compact disk ambayo huwa inafupishwa kama VCD na digital versatile disk nayo hujulikana kwa kifupi kama DVD. Utofauti wake ni kwamba DVD inakuwa na storage capacity kubwa ukilinganisha na VCD. VCD inaweza kuwa na ukubwa kuanzia MB 650 hadi GB 1, lakini DVD inazidi. Hapa unaweza kukuta nyingine zinafikia hata GB 4. Sasa VCD na DVD zimegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Kuna zile ambazo unaweza kuhifadhi taarifa na kuifanyia mabadiliko, lakini nyingine haziruhusu kufanya mabadiliko. Kwa hivyo tuna CD-ROM ambayo ni kifupi cha maneno Compact Disk Read Only Memory, ambayo huwezi kuongeza wala kupunguza taarifa yoyote. Pia tuna Compact Disk Readable au kwa kifupi CDR. Hii unaweza kuweka taarifa zako mara moja basi. Ukihifadhi, ukishakuwa umehitaji kuhifadhi taarifa nyingine, basi utahitaji kununua CD nyingine tena. Lakini pia kuna Compact Disk Rewritable au kwa kifupi tunaita CDRW.
Sasa hii ni maboresho ya hizo mbili ambazo tumeshazungumzia, kwa maana kwamba unaweza kuongeza na kupunguza taarifa ulizohifadhi kwenye CD yako wakati wowote utakapohitaji kufanya hivyo. Sasa hii kesi ya ROM readable na rewritable iko hivyo kwenye DVD pia, kwa hiyo hatuhitaji tena kurudia, maelezo ni yale yale. Tuachane na DVD na VCD, pia tuna USB flash drives ambapo mara nyingi zinafahamika sana kwa jina moja la flash. Huwa zinatofautiana sana kwenye ukubwa, kuna za GB 2, 4, 8, 16, 32 na 64. Ni nzuri kama unahitaji kuhamisha mafaili kutoka kwenye kompyuta moja hadi nyingine. Pia tuna memory cards ambazo huwa zinatumika kwenye vifaa mbalimbali kama vile digital camera, palmtop, simu na kadhalika. Baadhi ya kompyuta za kisasa zina sehemu ya kuchomeka memory card. Kwa leo tuishie hapo. Katika sehemu ya 10 tutazungumzia kuhusu system unit, kwa hiyo usipange kukosa. Nikusihi basi kama bado hujajiunga na chaneli yetu, jiunge sasa. Mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili yako. Unaweza kufuatilia mfululizo wa masomo haya kupitia tovuti yetu ya bongodarasahuru.tk, lakini pia usiache kuingia Google Play Store na kupakua KineMaster app. Ni application nzuri ambayo ina mfululizo pia wa masomo haya na vitu vingine vizuri sana vya kujifunza. KineMaster, Man of Vision, Hamza Ramadhani Riziki. Hadi wakati mwingine, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.